Tukianza na taarifa hiyo kuu, timu ya taifa ya Harambee Stars itachuana na Madacascar katika mchuano wa robo fainali ugani Kasarani. Harambee Stars haijapoteza mchuano hata mmoja wa makundi na walitoa uongozi wa kundi A lililoongozwa na wenyeji wa pamoja Tanzania. Idadi kubwa ya mashabiki wamejitokeza kushangilia timu ya taifa. Kumekuwa na msisimko mpya nchini tangia mwanzo wa michuano hii, huku Harambee Stars kama gundi ikileta uwiano na umoja kwa mashabiki ambao kwa muda mrefu wamenyimwa uhondo wa soka kutokana na msururu wa matokeo duni. Kutakuwa na robo fainali nyingine jijini Dar es Salaam ambapo nchini Tanzania, huku Taifa Stars wakiwa wanachuana na Morocco huko saa 2 usiku. Vijana wa Benni McCarthy wanamotisha haswa baada ya kupokea milioni 5 kila mchezaji kwa matokeo ya awali, na tayari kuna donge nono linalowasubiri iwapo watatia guu nusu fainali hii siku ya leo. Kocha huyo wa Harambee Stars hatarajiwi kufanya mabadiliko makubwa kwa kikosi chake kilichoshinda Zambia bao 1-0 katika mchuano wa mwisho wa makundi.
Kasarani Stadium, Madacascar versus Kenya, ama acha niseme Kenya versus Madacascar. Sisi ndo home team. Kama fan umeshaingia hapo, umeskaniwa ticket, uko ready kuona game, tupe ubashiri wako.
First of all, naona Harambee kibeba carry the day. That is say a score of 2 goals to 1. Yeah, Kenya is going to win.
Nani atafunga?
Though Madagascar has always been a thorn in the flesh with the Harambee Stars. You look at the previous matches, haijakuwa rahisi. The last time we played against Madagascar in Kasarani, that was 98. I think the scores were 1-1, and they really gave us a run for our money in the second half. So hopefully this time round, I'm seeing us carrying the day, but it's not going to be easy. Our players really have to up their game. They have to concentrate 90 minutes because these guys are very quick on the flanks, and they might really hit us hard on the flanks. So we have to be on top of our game.
Talk about Benni McCarthy.
Benni McCarthy, technicality is very, very good. Technical aspects of the game, Benni is good. He understands the game. He reads the game so well. So I believe he's going to get it right. Yes.
Thank you so much.
Gaily Akivaga.
Karibu sana Moi International Sports Center Kasarani.
Thank you so much.
CHAN 2024 Kenya Madacascar quarter final.
Kenya Madagascar, I'm seeing this as an easy win for Kenya, a 3-1 win.
Unaonaje?
Even though Madagascar, most of the good players that they play for the international team play back at home. It's a good team because we've been watching them the last two AFCONs. So they're a very, very solid team.
What do you think about Benni McCarthy and how he's transformed the team?
No, no. Benni, I think, is a legend. After Fabisch, we had Fabisch. And then when I was growing up, people used to glorify and make Fabisch this legend. I think after Fabisch, now we have a coach that we can glorify, yeah? I think Benni is that coach for us. After Fabisch, now we can put Benni there because he's shown us we can do it.
Predict the score.
I've already told you 3-1, an easy win for Kenya.
What is scorer, scorer, scorer?
Scorers today, scorers first, the star boy, Ryan Ogam.
Ryan Ogam.
Then after Ryan Ogam, I see the midfield star boy also, Manzuro Kwaro, can put slot one in. And then I expect a header today from the legend, Kibwage.
Mushiri.
You know, Kibwage is so good.
So there's a corner coming in and
A corner is coming and Kibwage will slot it in.
enjoy the game, man.
I'll enjoy the game, bro.
Karibu sana KTN.
Asante sana bro, niaje?
Kasarani, CHAN 2024, Kenya versus Madagascar, quarter final.
Aha. Yes. 3-1 vile amesema na predict hivyo manze. Naombea ma fans, naombea ma timu yangu ya Kenya manze, tupige wase 3-1 to qualify. Hii ndio time tuko nayo to prove to the world that Kenya tunaweza na tutashinda hii game.
Kama fan, venye experience ya CHAN imekuja Kenya mara ya kwanza, umefeel aje process kuingia kuskaniwa ticket huko, umeingia saizi umesumbuka kidogo, tu explainie kidogo.
No, first of all, kwanza ni experience kwa Kenya. Unajua Kenya hatujawahi host international event kama hii. Kuanzia kwa ticketing day one, kuanzia day one mpaka saa hizi kuna a lot of improvement kwa ticketing mpaka kwa game. Day one ilikuwa purugarashara, wase walipigwa tear gas, lakini saa hizi kuanzia last weekend hatujaona kitu kama hiyo. Tuko fiti, mimi nafurahia kama fan nikiskaniwa kuanzia hapo mpaka huko, naenda naonyesha tiketi yangu ina ni place mahali nimefaa kukaa. Lakini hakuna vitu mob, imekuwa fiti sana, experience iko sawa kama Mkenya, nimefurahia sana.
Nipe expectation yako leo.
2-1 mimi kwangu.
Nani atafunga?
Ah, la, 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 la. Kama si Harambee basi hatutoki hii stadium.
Nani atafunga?
Na haya, kwanza Ryan Ogam namwombea apige bao moja safi. Austin pia ni boy wangu wa mtaa, apige bao ingine moja safi. Na ikiwezekana pia Austin apige zote mbili.
Bro, enjoy game.
Asante sana bro.
Karibu Kasarani Stadium, CHAN 2024 Kenya Madagascar quarter final. Niambie kwa majina, wewe majina ni nani na una expect nini game ya leo?
Kwa majina naitwa Shadrack Saka, daktari wa mpira. AKA.
Ehe, una expect nini?
Whatever I expect, of course, it's a big win for Kenya. I want everybody to pray for Madagascar. Hapa hivi manzi hatujakuja jokes, tumekuja ku win game, tuende quarter final and definitely in the semifinals and We win in the finals.
Tanzania wamekuwa natutaka sana lakini tumewaevade.
Tanzania kwanza wajifunze kizungu kwanza ndio tuweze ongea, eh?
Wanasema wakicheza na sisi wacheza na kizungu.
Nakwambia hawawezi hata tuelewani. Kuna language barrier manzee, kama walifanya social studies, eh? Wajifunze kwanza kidogo kizungu alafu tuelewane wanasema nini.
Predict score ya leo.
Predict score. 2-0.
Wafungaji?
Wafungaji. Austin Odhiambo, eh? Alafu nani mwingine? Nataka leo Manzuri anifungie.
Bro, enjoy the game.
Thank you so much.
Na.